Kutoka kaunti 006 tunaruka moja kwa moja hadi kaunti 011. Huko ni Isiolo ambapo gavana wa kaunti hiyo Mohamed Kuti ameiomba serikali kuu kutoa msaada kwa wakazi wa eneo la Iresaboru walioathirika baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake. Nyumba nyingi zimedidimia na mali kusombwa na mafuriko.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la Iresaboru, kaunti ya Isiolo. Hii ni baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko.
Kumekuwa na mfuriko wa mto Ewaso Nyiro ambaye ilivunja mpaka wake na ikafurika, na tumeona imeathiri sehemu nyingi.
Nyumba, misikiti, mifugo na hata shule hazijasazwa katika mafuriko hayo. Viongozi nao wakihofia kwamba huenda mkurupuko wa magonjwa ukazuka kadri mvua inavyozidi kunyesha.
Itakuwa ni hali ya hatari kwa mambo ya magonjwa kwa sababu ya hayo maji. Inaweza kuwa na mambo ya ugonjwa ya kuhara, ugonjwa ya kuumwa na tumbo. Pia kwa sababu ya maji kutakuwa na mbu mingi sana.
Viongozi wa kaunti ya Isiolo wakitoa msaada wa chakula ambao hawangeweza kuufikisha katika eneo lililoathirika kutokana na hali mbovu ya barabara zilizofunikwa na mafuriko hayo.
Tunashukuru serikali ya kaunti ya Isiolo ya Dr. Mohamed Abdi Kuti kwa sababu wameweza kufikisha chakula, lakini hiyo chakula haitaweza fikia hawa wananchi.
Viongozi hao sasa wanaiomba serikali ya kitaifa kutoa msaada wa chakula na vyandarua vya kuzuia mbu ili kuzuia kuibuka kwa ugonjwa wa malaria. Kadhalika, wanaitaka serikali kusaidia katika usafishaji wa maji, kwani kisima kinachotumika kusambaza maji katika eneo hilo kiko katikati ya mafuriko. Hali hii imeilazimu serikali kusafirisha karatasi za mtihani wa KCPE kwa ndege, kwani eneo hilo halipitiki. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.